Mambo vipi? Of course huko poa. Huu ni mwaka mzuri sana na mwaka umeanza vyema kwa msanii wetu ambaye ni Mbosso Khan. Hii ni baada ya kuonesha mafanikio makubwa katika albamu yake ambayo ya Division of Love imeonekana huko nchi za wenzetu huko New York. Bango lake limeonekana kupandishwa juu, ambapo sambamba na mabango mengine kama yanavyofahamika ya wachezaji mpira na mabango kama hayo, lakini na yeye bango lake limeonekana liko hapo juu kabisa katika mji wa New York. Hii ninaonyesha ni moja ya mafanikio makubwa sana ya uimbaji wa muziki wake, na muziki unazidi kukua wa nchini Tanzania na kukubalika katika nchi tofauti tofauti, hususan kama nchi hiyo ya New York. Haya ni mafanikio makubwa sana kwa msanii Mbosso na kwa Tanzania kwa ujumla. Inaonekana mziki unakuwa sasa hivi na Bongo Flava itafika mbali. Albamu hiyo ya Mbosso ambayo ni Division of Love inaonekana imepokelewa vyema baada ya bango lake kuonekana katika nchi hiyo, na si tu nchi hiyo na nchi tofauti tofauti. Bila shaka itakuwa imepokea vyema albamu hiyo, na mpaka sasa hivi naona bosi wake ambaye ni Diamond Platnumz ameposti video hiyo, klipu fupi hivi ambayo inaonyesha Mbosso amepata mafanikio makubwa. Na baada ya Diamond kuposti haya hiyo, hata Mbosso mwenyewe naye ameposti na kuonekana kumshukuru Mungu na kufurahi baada ya mafanikio hayo ambayo yamejitokeza na yamekuja katika albamu hiyo. Baada ya kuposti Diamond Platnumz, ndipo mashabiki wa comment tofauti tofauti na kumpongeza Mbosso na kusema ni mafanikio makubwa, ndivyo mafanikio tunayoyataka katika muziki wa Bongo Flava, na si mambo ya kutafuta tu kiki, bali tunataka muziki ufike mbali kwa namna moja ama nyingine. Watu wengi wamecomment na comment zilikuwa wengi ni wakionyesha kumpongeza na kutaka juhudi ziongezeke na wasanii wengine pia waige mfano huo kama anaofanya Mbosso na kuonekana kuitangaza vyema nchi ya Tanzania na kuipeperusha vyema bendera hiyo baada ya kufika mbali na kuonekana kukubalika kwa albamu yake mpaka kufika nchi kubwa kama hiyo, kuonekana wameukubali muziki wake. Hivyo iwe fundisho na watu wengi waige mfano huo kutoka kwa Mbosso. Usanii wasanii wengi sasa hivi wameonekana tu kutafuta kiki na kuimbiana nyimbo za mfumo kama wa taarabu, sio nyimbo za kujenga wala nyimbo za kutafuta tuzo mbalimbali kama ilivyokuwa sekeseke linaloendelea hivi karibuni na mpaka serikali ikaamua kuingilia kati sekeseke hilo. Sasa Mbosso ameonyesha mafanikio hayo, ndipo na watu wengine naamini kwa namna moja ama nyingine, baada ya kuona Mbosso amepiga hatua hiyo, na wao watajitahidi kupiga hatua hiyo ili nao wafike mbali na wafike malengo kama hayo ambayo Mbosso ameafikia. Hii inakuwa ni dalili nzuri na nafasi nzuri kwa msanii kwa kujitangaza vyema na kupata hata kolabo za watu mbalimbali, wasanii wengine kutoka nje, kutokana na kitu chake anachokifanya kinaonekana ni kizuri na kinakubaliwa na watu mbalimbali, si tu ndani ya Tanzania bali Afrika Mashariki na kimataifa kwa ujumla.